Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Karibuni katika kipindi kifupi kitakachozungumzia maisha ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, aliyekuwa ni Imam Mahdi, imamu ambaye alitabiliwa na mtukufu Mtume Muhammad sallam kwamba katika zama za akhir zaman Mwenyezi Mungu atamleta kwa ajili ya kurudisha Uislamu utakayekuwa umepoteza nuru yake. Naam, ni katika kipindi hicho ambacho Uislamu utakuwa umepoteza njia ndiko Mwenyezi Mungu atamleta imamu huyo kuwa musadika wa Qur'an tukufu. Ndio maana Mtume Muhammad sallam alisema umati wake hawezi kuangamia maadamu mwanzoni mwake yuko yeye na mwishoni yuko Imam Mahdi. Na akaagiza Waislamu kokote duniani watakaposikia ujaji wa mtu huyo wafanye haraka kuungana naye, kwa sababu innahu khalifatullahi almahdia, atakuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu anayeongozwa na Mwenyezi Mungu. Sasa leo tutazungumzia maisha mafupi, historia fupi ya maisha yake, na nimechagua visa vichache sana kama vitatu juu ya mapenzi yake aliyokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla sijaelezea jambo hilo, kwa kuletea kipindi hichi naitwa Fadhili Abdurrahman Rashid Mikila. Tayari ungana nami katika kukueleza haya machache juu ya maisha ya huyu mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya Mirza Ghulam Ahmad, ambaye amepewa cheo cha Imam Mahdi katika zama hizi. Kabla sijazungumzia juu jinsi gani imamu huyu wa zama alivyokuwa akimpenda Mtume Muhammad sallam, labda nirudi nyuma kidogo. Kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, umuhimu wa kumkubali, kumpenda na kusaluti kwa Mtume Muhammad sallam ni agizo la lazima, wala sio hiari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an tukufu amefundisha jambo hilo kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihim wa sallim taslima. Kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake humsalia Mtume Muhammad sallam, basi enyi mlioamini nanyi ungane naye mumsalie na mumtakie amani. Ni agizo la maksudi ambalo si hiari ya Muislamu yote kulifanya, bali ni la lazima la kumsalia Mtume Muhammad sallam. Kwa mafundisho haya na umuhimu wa maudhui haya, basi ni agizo la kila Muislamu popote atakapokuwepo kumsalia na kumtaja Mtume Muhammad sallam kadiri mara nyingi anavyoweza. Na ndio maana ni miongoni mwa sharti katika masharti ya sala kwamba sala yote haikamiliki mpaka swala ya Mtume Muhammad sallam iwepo pale. Na ndio maana alipouliza tutakuswalaje ya Rasulullah, akasema basi nisalieni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Sala hii ilikuwa na maana hiyo, yale aliyopata Nabii Ibrahim alayhi salam ayapate pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zanguni, mtaona jinsi gani ni jambo la muhimu na la msingi lililoelezwa na Qur'an tukufu juu ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa bahati mbaya leo umma wa Waislamu, Waislamu wenyewe na wasiokuwa Waislamu wanachukua jambo hili kwa juu juu tu, kiasi hichi kwamba leo Waislamu kwa kutia hali mbaya zaidi juu ya kumsalia Mtume Muhammad sallam wanamfanya mtume ni sehemu tu ya matukio fulani mabaya, watu wameshikiana mapanga ndio tumsalie mtume, wakati ni agizo la Qur'an tukufu kwamba kila muda, kila wakati Mtume sallam anatakiwa atamkwe sana, kwa sababu Mungu anasema kama sio wewe Muhammad, mimi nisingeliumba ulimwengu. Fikiria ndugu zanguni, ni mtume pekee ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuunganisha katika kalima tauhid, ila kalima shahada ndani yake pia yuko Mtume Muhammad sallam, la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah. Ni jinsi gani kiumbe huyu amebeba mambo mengi makubwa kwa ajili ya kuongoza watu katika dunia ya leo, lakini kwa bahati mbaya heshima hapati ile ambayo inatakiwa astahili kuipata. Mwenyezi Mungu amempa heshima kubwa kwamba hata leo watu wote waache kumtaja Mtume Muhammad sallam, lakini Mungu alishasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Sasa Mtume sallam alitabiri ujaji wa Imam Mahdi atakayekuwa mwana wake wa kiroho, atakayekuja kusimamisha mafundisho ya ukweli ya Uislamu atakayekuwa ameachwa na Waislamu. Basi akasema Waislamu tumfuate mtu huyo. Sasa leo katika kipindi hichi tutaangalia ni jinsi gani imamu huyu wa zama alivyokuwa na mapenzi makubwa na ya kustaajabisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi katika kipindi hichi tutarejea matukio matatu au visa vitatu muhimu ambavyo kimsingi Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alionyesha jinsi gani alikuwa ni kweli kabisa mwana wa ukweli wa kiroho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani mapenzi yake yalikuwa si ya kawaida.
Mtu wa kweli ambaye wa kwanza kabisa kuweza kueleza jambo hili vizuri zaidi ni miongoni mwa wazazi wake, watoto wake wa kuzaa mwenyewe, wakieleza ukweli juu ya mapenzi makubwa alionayo Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika vitabu vyake mbalimbali imesimuliwa na huyu mtoto wake Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, alikuwa khalifa wake wa pili. Alisema, mimi nilizaliwa katika nyumba ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, na hii ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu ambayo hata siwezi kuwazia moyoni jinsi gani ya kumtolea shukrani Mwenyezi Mungu, lakini najua iko siku moja mimi nitakufa na kufika mbele ya Mola wangu. Basi na hapo kwa Muumba wangu ya kuwa sikuona hata mara moja Mtume swalla salam kutaja jina lake mbele ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, ila machozi yalimlengalenga. Kila chembe cha mwili wake kilijaa mapenzi ya Mtume Muhammad sallam. Siku moja Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alikuwa anatembea peke yake uwani mwa msikiti mdogo ulio jirani na nyumba yake ambao unaitwa Masjid Mubarak, na alikuwa akinong'ona polepole maneno fulani huku machozi yakitiririka machoni. Wakati huo bwana mmoja kutoka nje aliingia msikitini na akamsikia akikariri ubeti wa Kiarabu uliotungwa na Hadhrat Hasan bin Thabit radhiallahu ta'ala anhu wakati alipofariki Mtume sallam. Maana yake ni kama hivi kwamba ewe Mtume wa Mungu, wewe ulikuwa kama mboni ya macho yangu, kwa sababu ya kufa kwako leo mimi nimepofuka. Sasa sijali anakufa nani, maana niliofia juu yako tu wewe umeshaondoka dunia hii. Tunajua ya kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alipata misiba mingi, matatizo mengi, lakini hofu zote hizo hazikuweza kumtoa machozi, isipokuwa ni uchungu mkubwa ulioje kukumbuka kifo cha bwana wake faraghani kilichotokea miaka takriban 1300 ulimfanya aliye machozi aliposikia utenzi wa mahaba uliotaja hasara kumpoteza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fikiria ndugu zangu, ni miaka 1300 iliyopita, mtu leo anamtoka machozi kwa kukumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni mara ngapi tumelia kwa kuondoka mtu huyu mteule mtukufu wa daraja Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ni mwana wa kiroho wa Mtume Muhammad sallam ambaye ameonyesha mapenzi ya kweli wakati miaka 1300 ni mingi mno, karne 13, lakini leo ikitajwa tu kumbukumbu ya kifo chake, leo mtu huyu anatoa machozi. Huyu maelezo haya yametolewa na mwanaye wa kumzaa mwenyewe Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiallahu ta'ala anhu. Lakini si huyu tu, bali binti mkubwa wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, Nawabu Mubaraka Begum, ambaye ni mmoja wa watoto waliotabiriwa kuzaliwa kwao mapema sana, na ambaye ni binti mkubwa mwenye busara nyingi na akili pevu, anasimulia hivi. Siku moja Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alikuwa hajisikii vizuri na alikuwa amelala kitandani, na mama na Hadhrat Mir Nasir Nawab, yani baba mzaa mama, vile vile walikuwa wamekaa karibu naye. Mara yakatokea mazungumzo juu ya haji. Hadhrat Mir Nasir Nawab alisema ya kuwa sasa njia ya kwenda haji imerahisishwa kidogo na ni afadhali mtu afanye haji katika siku hizi ambazo zimerahisishwa mambo haya. Kwa kukumbuka hivi, Maka na Madina, mahali patakatifu pa Uislamu, macho ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam yakajaa machozi, naye akawa anayafuta kwa kidole chake. Kisha akasema, ni kweli na mimi ninatamani pia kuhiji, lakini mara nyingi hufikiri kwamba nitakapofika Madina nitawezaje kujizuia nitakapoona kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani hataweza kujizuia kuliona tu kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asingeweza kuvumilia jinsi alivyokuwa na mapenzi ya kweli ya Sayyidina Ahmad, ya mapenzi ya kweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, hebu fikirieni, hizi ni hadithi za kweli kwamba mtu huyu anasema siwezi kuvumilia kama nitafika Madina na kuona kaburi la bwana wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, machozi nitawezaje kujizuia? Sasa sisi leo watu wanakwenda kuhiji kwa mamilioni, lakini wanafika katika kaburi la Mtume na hakuna hata lengo lengo la machozi wala kuhofia. Sasa huyu mtu alikuwa tu akifikiri kwamba nikifika huko itakuwaje. Hii ni kuonyesha jinsi gani huyu ni mwana wa kweli wa kiroho wa Mtume Muhammad sallam, ambao Waislamu kwa mamilioni huwa tunaomba. Lakini jambo la mwisho na la msingi linaloweza kumalizia ni kwamba kuna tukio moja muhimu sana ambalo kimsingi la kukumbuka zaidi. Kuna bwana mmoja alikuwa anamtukana sana Mtume Muhammad sallam, na siku moja alikuwa amekaa kwenye kituo cha basi. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam alikuwa amekaa katika kituo cha kusubiri treni. Alipita mtu mmoja ambaye ni kiongozi wa mabaniani, Bwana Al-Khalam, na huyo alikuwa anamtukana sana Mtume Muhammad sallam. Basi akawa anamsalimia Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam, lakini Sayyidina Ahmad hakuweza kuitikia salamu yake. Sasa alikuwa hakuweza kuitikia salamu yake mpaka akakumbushwa mara tatu, bwana nakusalimia, lakini bado Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam hakuweza kujibu salamu ya mtu huyu. Na baadaye akasema, huyu mtu anamtukana bwana wetu Mtume Muhammad sallam, nawezaje kupokea salamu yake?
Leo sisi Waislamu kwa mamilioni tunakaa na watu ambao wanamtusi Mtume Muhammad sallam na tunashabikia baadhi ya kukaa nao karibu. Hii inaonyesha jinsi gani hatujui ghela na thamani ya Mtume Muhammad sallam. Huyu alikuwa ni insanul kamil, binadamu mkamilifu aliyotumwa kwa ajili ya kuongoza umma. Sasa haya ni maisha mafupi kwa leo tu tumejaribu kuona jinsi gani mwana huyu wa kiroho wa Mtume Muhammad sallam alivyokuwa akiwa na mapenzi ya kweli juu ya Mtume Muhammad sallam. Hii kuonyesha jinsi gani ametumwa kwa ajili ya kuwa musaddiq wa Qur'an tukufu na kuleta mafundisho aliyoleta Mtume Muhammad sallam na kuweka vizuri zaidi. Kwa ndugu zangu, ni kwa kifupi tu leo tuelewe Siratul Mahdi juu ya mapenzi yake ya kwa Mtume Muhammad sallam, yalikuwa ni mapenzi makubwa ambayo kimsingi hayana mfano wake. Tutaendelea na vipindi vingine vingi tukieleza juu ya maisha Siratul Mahdi, juu ya maisha ya Sayyidina Ahmad alayhi salam, juu ya mambo mengi, juu ya kulingania Uislamu na kuifia dini hii. Wa akhir dawan anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah.